Tukajaribiki kuwachanua mimi na Pieto. Tunapita hapo tunawaambia mnabeba ufara. Wako tu hivi, hawako brain hivi tu. Lunch time ikifika ndio wanageuzaga kichwa inaangalilishwa mikate. Ati wakapeleka show huko Mombasa au wakaibe. Lakini najua mbona walipeleka huko Mombasa. Juu walijua tu watu wa Mombasa hawaelewi Kiingereza na wanaenda kuiba Kiingereza huko. So hata wakiiba matusi matusi nini, watu wa Mombasa hawatashikanisha. Wako tu hapo wanawaambia Mombasa people you are fools. Watu wa Mombasa wako shobonge kabisa. Sijui nani alichanua watu wa Mombasa wakaamua kuita Alikiba kuja wainterpretie vitu akina Chris Brown wanaimba. Alikiba naye wakafanya branda ni wa kutoka Tanzania, nao ndio madadravu wa Kiingereza. Ati akuja interpret goma. Wizkid akiiba ile goma yake ya How you gonna dance if I show you a money? Alikiba ako tu hapa, mali ni nyingi nyumbani. Wizkid tu ako hapa anaanza kutafuta ule karo wake. I'm looking for Karo, I'm looking for Karo. Alikiba hapa anamuelezea venye alimcheketua Tanzania. Cheketua, cheke. Tukaamua hata kama wajaleta hiyo show huku, lazima tuende Mombasa. Lazima tuende Mombasa tukaona wakidanganya watu hivyo. Tukaamua kwanza kwenda Mombasa, tukaanza kufikiria kwanza venye tukifika Mombasa tutaingia kwa hizo mashimo za mishomoroni, tupitie hapo Likoni tuwaulize kulikoni. Alafu baadaye tupitie Mwembe Tayari tukule hizo maembe zinakuwa tayari. Tushibe. Lakini kabla hatujaenda, si ni wajanja sana, ni watriki. Tukaamua hatutaki tukifika huko tuanze kuitwa watoka bara. Tukaamua tutajipea majina za Kiswahili, za Kikost, za Kimombasa. Ndio tukifika huko tuigiane na wao. Tukaanza kujipea majina huko kabisa. Tuka drop sijui manini. Nikaambia wasee oya, kila mtu ajipee jina ya Kiswahili hapo. Wakaniambia MCA we aza. Kachukua saa MCA Tricky, nikatoa Tricky nikapea Katuge, nikamwambia nieke. Kabaki na MCA. Wakaniambia hapana, MCA si ya Mombasa. Nikamwambia sheni ufara. Ukitamka MCA ki Mombasa itakuwa Musa. Si ni ukweli? Piento nao wakashangamuka sasa, wakaona bali tuna. Piento akaruka akajiita Fatuma Mwanaidi, akasimama hapo. Jontes naye akaruka akajiita Idil Fitri, akasimama. Kila mtu tukaanza kukramu hizo majina, bora jina iko na kitu inakaa kukoa, Abdurrahman sijui nini, Burhas, hizo zote. Otis naye akajiita sijui, nikamuuliza unajiita nani? Akaanza kusema Nuru Mwanaisha. Kamwangalia hivi nikamuuliza unajiitaje Nuru na unakaa giza? Tukaendelea kupeana majina, nikawapea time ya kukramu. Kila mtu ako hivi tu anakramu Abdurrahman sijui nini Mohamed. Kaangalia Katuge, juu jina yake inakaa tu kutuga vitu mamethali mavitendawili, tukaamua tumuite Muhenga. Sasa hapo tukaanza tena kufikiria tukifika huko ndio tuko na majina na lugha sanifu, methali, vitendawili, hizo vitu zote tukaanza kuzisafu hapo. Katuge, kila mtu anarusha methali juu, tunaidiscuss, tunaona kama inaweza. Na tukirusha methali tulikuwa tunaitest kwanza practically hapo. Mtu akasema haraka haraka ina baraka, kaamua kutembea hapo around the center. Na tulikuwa tunatembea haraka pole pole ndio tujaribu kuokota hiyo baraka.
Tukipiga laodi hivi, hiyo pole pole tu, tukakumbuka yenyewe ni ukweli juu walisemaga mwenda pole hajiharikishagi, ati hajikwai. Nyinyi maheta, kujikwaa imetoka wapi? Tuko tu mdogo mdogo hivi, lakini kidogo hivi tukakumbuka tena methali ingine, ati chelewa chelewa utapata mwana si wako. Sasa tukashangaa Waswahili walikuwa wanataka nini? Wanataka tutembee aje? Lakini hapo ndo nikakumbuka hiyo chelewa chelewa utapata mwana si wako inaweza nisaidia siku moja. Juu siku tu mtu ataniekelea mimba ya Katuge, nitatembea tu polepole ndio nifike, kama nimechelewa huyo mwana asikue wangu. Kachapa kabisa mamethali. Kafika wakati sasa wa kujua masalamu za Kiswahili, nikawasimamisha hapa. Hapo ndio nilikumbuka zile vitu nilikuwa nafunzwa. Hizo masalamu, kabia salamu ukisalimia mtu mdogo unamwambiaga hamjambo wanafunzi. Wakanijibu hamjambo sana wanafunzi. Nikawaambia ukisalimia mtu mkubwa unamwambiaga shikamo. Wakaniambia tumeshika hadi size 8. Kiswahili sanifu. Geukia mwenzako mwambie Kiswahili sanifu. Ni tricky sana. Kiendelea hapo na mambo ya Kiswahili nikagundua tuboi tuwili tunakuwaga tu twin. Mnajua ma twin? Tulikuwa tunalialia. Tena tukanikumbusha methali inasemaga sijui maskini akipata matusi fulani hapo inalia mbwata. Unatamka nini hapo? Matusi fulani hapo inalianga mbwata, si ndio? Tukaiva kabisa. Sasa tuko hapo Afya Center tumeiva kabisa hadi tukageuza jina ya hapo hiyo red, hiyo area tukaanza kuita Mariakani juu ya Kiswahili. Tukiiva hivyo ndio tukaamua hapana, labda lazima tujitest tuone kama tumeiva. Ndio unaona kama madamu wa Swahili wa Coast wanajifunikaga kabisa vizuri. Tukaona mmoja anapita, tukaamua huyo ndio tutatumia kama kamusi, tukamwendea. Tukamwambia wabaje. Kagoja, wabaje. Tukaona hataki kuaba. Kidogo kidogo hivi akageuka. Kumbe macho tulikuwa tunaongelesha nyuma, macho zilikuwaga mbele. Unajua wanajifunikaga hadi huwezi jua mbele na nyuma. Ndio sasa tukaanza kutaka kujua mambo ya kama Mombasa, tukamuuliza show tunayo hatuna. Hapo ndio akaanza kutujibu hapo, akatuelezea venye kukopoa huko Mombasa. Sijui akatuambia huko kwa hiyo show kuna entrance fee, irregular sijui ni 10,000. Ilikuwa hivyo? Sijui irregular ni 20,000, VIP ni 50,000. Tukamwambia sisi ni ma VIP, ashia hapo. Tukaanza kufanya mahesabu za VIP hapo hizo 50,000. Nikaambia Piento haraka haraka, harakisha kukao dawa watu wote tujue ni wangapi. Piento akaanza kuwakaunt na kichwa hivi, kawakao na kichwa, kawakao, akafika mahali akahang. Nikamuuliza ni wangapi, akaniambia nimeacha kuona watu. Ndio mimi nikakasirika, nikaanza kujikauntia. Juu nilikuwa nataka tufanye mahesabu. Kaanza, nilikuwa na count mtu mmoja mara mbili. 1 2 3. Ndio mahesabu za hiyo entrance fee zikuwe nyingi. Wewe unacheza na kwenda show tu bure, unapewa pesa ya entrance fee ukiingia hiyo show. Tukaamua sasa hiyo ni pesa. Tutaenda tu Mombasa tupange laini kwa hiyo show ya Chris Brown. Tunafika kwa gate, tunasema ekelea entrance fee hapa 50,000. Unapewa, unaenda, alafu unatoka nje, unaenda kwa laini nyuma. Unafikiwa tena, unaenda, unapewa entrance fee, unarudi tena kwa laini nyuma. Hadi ukuwe na mapesa. Sasa kila mtu ajipange na mapesa zake. Mimi nilikuwa nimeamua nikipata hizo mapesa nanunua mabichi fulani za Mombasa nilete hata Nairobi. Nisikuje niziweke pale Uhuru Park. Nikaage tu hapo. Ukiniuliza nakwambia these are my beaches. Asanteni sana.